We, mechi ya Yanga hakuna shabiki wa Simba asiyeitazama kwa sababu Yanga akiwa anacheza kuna vitu vingi sana ambavyo vinawafanya sisi mashabiki wa Simba tuangalie. Cha kwanza ni burudani, cha pili tuna mengi ya kuiga na kujifunza kwao, cha tatu ni kujaribu kuangalia ubora wao umefikia hatua gani, cha nne ni kuangalia makosa ili tupate nafasi ya kuwakosoa. Kwa hiyo hakuna shabiki wa Simba ambaye Yanga akicheza haangalii mpira.
Bwana, maneno yamekuwa mengi kwa mashabiki kwamba Yanga katika michezo yao ya ligi kuu kama vile Yanga inaonekana imedrop, inacheza lakini ushindi wake ni mwembamba kweli kweli. Na baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba Yanga ya msimu huu ipo tofauti na msimu uliopita, ya msimu huu inaonekana iko mbovu kweli kweli.
Unajua kila mmoja anafanya kitu kwa interest zake. Ukiangalia hizo ni ajenda ambazo zinatengenezwa na kujaribu kuwatoa baadhi ya watu wa Yanga kwenye mchezo. Hizo ni ajenda hii, ni vita za kisaikolojia. Lakini ukiangalia Young Africans anapata ushindi wa goli moja. Sio ushindi mwembamba, ni ushindi wa goli chache. Ni ushindi mkubwa kwa sababu una alama tatu. Ushindi mwembamba ni ule labda anapata sare, ushanisoma, aidha anapoteza kabisa. Kwa sababu ni ushindi mwembamba kwa timu kama Yanga kupoteza na Yesu unajua zile. Lakini anapata goli moja lakini lenye impact ya pointi tatu, ni jambo zuri. Ingekuwa ni ushindi mwembamba, mfano labda yuko kwenye mechi ambayo ya mtoano inahitaji magoli mengi kuliko alama, mfano robo finali. Robo finali bana inahitaji magoli mengi, sio alama zile. Anayefungwa goli nyingi zaidi ndo anatoka. Kwa sababu labda ingekuwa anashinda goli moja hapa afu unaenda labda ugenini unasema apata ushindi mwembamba atakuwa na wakati mgumu. Lakini hapa ukishinda goli moja imeisha, imeisha. Alama tatu unazo mkononi. Huwezi kusema ni ushindi mwembamba. Ni watu tu ambao wanaingia kwenye mifumo, vita za psychology, wanajikutana wanaongea vitu ambavyo havina mantiki. Lakini ushindi wa Yanga ni mkubwa kwa sababu unawapa alama tatu. Yeah.
Na kinachofanya labda pengine waongee ni kwa sababu ya usajili uliofanya Yanga, ukiangalia Chama, kama angalia Duke Abuya, kama angalia Prince Mpumelelo Dube, kama angalia Baleke, wapo mastrika wazuri kweli kweli, lakini magoli yake ni machache, na wanasema kwamba huenda Yanga imeumia pale kwa usajili ule.
Unajua Yanga ni bingwa mfululizo mara tatu, si ndio? Mara tatu eh? Mara tatu. Timu nyingi zimechoka kuliona hilo swala. Zimechoka kabisa, zimechoka. Yaani ukiangalia Yanga anavyocheza na hizi timu za ligi kuu ni tofauti na anavyocheza na timu za kimataifa. Ukiangalia timu za ligi kuu kama zinampania hivi. Yaani unajua Yanga ashachukua ubingwa mara tatu mfululizo. Sasa hii kitu wage inaboa kwa timu zingine kwamba tunayekutana naye akitufunga sisi anaenda kutangaza ubingwa mara ya nne. Huwezi kumfunga timu kama hiyo kiurahisi. Kwa hiyo mimi nadhani kinacholeta ugumu wa matokeo sio Yanga ni mbovu au sio labda wachezaji wana low quality, ni hizi timu zingine ambazo zinaikamia kwamba haiwezekani kila msimu we bingwa, haiwezekani. Tunapambana, tunapambana, ndo analeta matokeo kuwa machache na magumu kwa upande wao. Lakini all in all, Yanga na kikosi bora na ndo timu ambayo ukikutana nayo kwenye mechi lazima umwagike jasho kumzuia. Yaani hata hao wanaojisifu tumemzuia Yanga akapata ushindi mwembamba, lakini waangalie wanatoka uwanjani wako kwenye hali gani. Utawakuta wako chaka chaka. Kwa hiyo haitokuwa rahisi ubingwa wa Yanga msimu huu. Yanga achukue ubingwa mara nne afikie rekodi zetu. Wewe. Yaani pale Yanga atakuwa anacheza na timu hizi kwa wakati mmoja. Utacheza na Ubaya Ubwela afu utacheza na timu pinzani. Haiwezekani, kwa sababu Yanga akichukua ubingwa anatufikia sisi rekodi yetu, na akishatufikia ni rahisi kutupita. Sio, unanielewa? Sisi tutachukua ubingwa mara nne mfululizo. Kipindi kile ambacho tuchukua sisi mara nne mfululizo, Yanga ana hela. Sasa Yanga anatangaza ubingwa kwenye timu ambazo ligi kwanza imepanda nafasi, ligi ina hela, timu zina hela. Timu zina ufadhili, timu TFF wanatoa hela nzuri kwa vilabu. Kwa timu zina hela. Kwa hiyo unaenda kutangaza ubingwa kwenye timu ambazo ziko vizuri. This time tajiri wetu yupo anatoa hela, Simba ina hela. Unaenda kutangaza ubingwa kwenye timu kama hiyo bro, haiwezi kuwa rahisi. Kwa hiyo kuna uwezekano Yanga akaanza kucheza mechi mbili mbili. Unaingia uwanjani unakutana labda Yanga na Kagera Sugar, lakini behind the Kagera Sugar kuna milioni 500. Jamani tueni sare hapo. Kwa wachezaji wa Kagera Sugar wakisikia milioni 500 bora wafe. Kwa hiyo Yanga anacheza na mechi, anacheza na timu mbili kwenye mechi moja.
Tumeona juzi katika mechi ya Yanga na hapa waliomaliza kucheza ile ya KMC.
KMC.
Pacome ameanzia nje na ile KMC wameweka ukuta sana. Kwa nini Gamondi hajamwanzisha Pacome ni ikiwa wale walikuwa wanafunga sana, wana mipaki basi ya kutosha kweli kweli?
Yaani unajua huwezi kuwa timu kubwa alafu kwa unategemea wachezaji wachache. Maana halisi ya timu kubwa kwanza lazima uwe na kikosi kipana. This time Yanga akicheza kwamba kwa kumtegemea Pacome, kuna siku Pacome ataumia. This time Yanga akicheza kwa kumtegemea Chama, kuna siku Chama ataumia. Utachezaje? Kwa anachokifanya Master Gamondi ni rotation ya wachezaji, hataki kuipa ile uhakika kwamba mimi Jean Ahoua nina namba ya uhakika. Hivyo vitu viko kwenye timu ndogo. Mimi Debora Fernandes nina namba ya uhakika. Hayo mambo unayakuta kwenye timu ambazo hazina kikosi kipana. Timu yenye kikosi kipana, senior player, mchezaji mkubwa, unakula mbao ndefu, anaanza mwenzako na anakiwasha mechi ijayo na yeye anakula mbao ndefu, anaingia mwingine anakiwasha. Hiyo ndo maana halisi ya timu kubwa. Huwezi kujiita wewe mkubwa alafu wategemea wachezaji wachache, haiwezekani.
Na nini sasa ambacho kinaitesa sana Yanga katika hizi timu za Tanzania ambapo wanajua kabisa kwamba kuna kukamiwa? Kwa nini wasiende na mbinu mbadala wa kuifanya sasa Yanga ionekane kuwa bora?
Kinachoitesa Yanga ni Yanga ya msimu huu na Yanga ya msimu uliopita. Ni Yanga wenyewe kwa wenyewe ndo wanajitesa. Wala Yanga hateswi na timu yoyote Tanzania. Yaani Yanga ya msimu huu ina labda imepata ushindi wa KMC goli 1, wananchi wakiangalia labda msimu uliopita tulimkanda goli 5. Inawezekanaje? Jamani, hata hivi vilabu vimefanya usajili, vimeboresha vikosi, kama unavyojua pia vinakamia mechi. KMC na akafungwa na Azam goli 3, sijui alipigwa, lakini akaja kwa Yanga akavimba. Ukimwangalia Azam alikula chuma 4 na Yanga, unanielewa? Kwa hiyo unakuja unagundua hivi vilabu vidogo vikicheza na hizi timu kubwa vinafanyaje? Vinakamia. Na pia na venyewe vina wachezaji jamani. Vina wachezaji wakubwa wapo, wamesajili wachezaji wazuri ambao wanataka wajiuze wakikutana na Yanga. Kwa sababu Yanga anapocheza na timu ndogo, wanaoitazama ile timu ni watu wengi. Yaani duniani mechi inakuwa inaangaliwa. Kwa hiyo mchezaji anatamani aoneshe kiwango bora ambacho aonekane sehemu tofauti tofauti. Kwa kiwango kizuri anachokitafuta ni kuizuia Yanga asishinde, kwa sababu kumzuia bingwa asishinde goli nyingi, wewe unaonekana wewe ni bora. This time tunazungumza zile timu ni bora kwa sababu zimemzuia nani? Bingwa. Kwa hiyo akacheza na Yanga akapata ushindi mwembamba, akacheza na Simba akalegeza, Simba tukatoboa goli nyingi. Kwa hiyo ni game plan ya mwalimu, ameenda na game plan gani? Yeah.
Na kwa mwenendo huu sasa unaona mashabiki wakiendelea kuwa na, yani kama itaendelea hivi Yanga kushinda goli moja moja, saa nyingine labda itoe draw, unaona mashabiki wataendelea kuwa na amani?
Yaani sikiza nikwambie, hakuna timu ambayo itakayoshinda goli nyingi milele na hakuna timu ambayo itamaliza msimu bila kusare au kufungwa. Kwa kama ni mashabiki wa Yanga mna imani ya kusema timu yenu haitofungwa au haitopata sare, jiandaeni kisaikolojia. Hiyo timu duniani haipo. Hakuna timu ambayo inaweza kaanzia since ubingwa labda miaka ya zamani hiyo. Utasikia sio unbeaten sio nini, lakini hata katika hizo unbeaten kuna sare humo ndani ndani zimo. Yaani haiwezekani umalize mechi 30 za ligi wewe usipate sare au usifungwe, haipo. Kuna kufungwa na kuna kupata sare humo ndani, lakini Yanga bingwa.
Namna walivyocheza KMC, ukitazama mchezo wao walivyoicheza, performance yao, na ukajaribu kuangalia na ile timu.
Mechi ya CBE sio mechi ya alama tatu, ni mechi ya magoli. Unanielewa vizuri? Nakuelewesha, takuzaba makofi. Unanielewa? Inabidi waandishi muwe mnafuatilia mpira mnaujua. Mechi ya CBE na ya KMC ni mechi zenye approach mbili. Mechi ya KMC ni mechi ya alama tatu. No matter unashinda 100, unashinda 50, unashinda 10. Unaambulia alama tatu. Mechi ya CBE ni mechi ya magoli. Kwamba wewe bana, ili uvuke hapa inabidi uwe na magoli mengi kuliko mwenzako. Kwa nini Yanga asimbabue CBE? Lakini unaingia kwenye approach ya mechi ambayo inabidi upate alama tatu. Lazima uitafute alama tatu kwa njia yoyote. Unapopata goli lazima ulilinde.
Kwa sababu hakuna marudiano ile. Ile mechi haina marudiano, umepoteza umepoteza. This time unaangalia Simba tuna michezo minne, tuna alama 12. Si Yanga ule mchezo ulikuwa ni watatu, alikuwa na alama 6. Ndio mwanzoni mwa ligi lazima acheze kwa nidhamu. Atafute alama 3 aende. Kwa sababu pale tukilingana na mfano Simba na Yanga. Simba tuna alama 12, Yanga ana alama 12 mfano. Alafu tunakutana kwenye dabi. Ina maana pale anaongoza ligi, dabi ndio inaamua. Na hicho kitu ndio Yanga wanakihitaji kwamba tukutane nao kwenye dabi, hali ikiwa Yanga hajapoteza, Simba hajapoteza, alafu bingwa pale aanze kutafutwa. Hapo utamjua kuna jamaa mmoja anaitwa The Shark. Team captain Dickson Job. Yule jamaa anakaba hadi matatizo ya watu.
Fanya.
Dickson Job anakaba hadi faulo za wachezaji. Yaani wewe uko umefanya makosa yako, umefanya nini, wewe mletee yeye pale Dickson Job ana clear. Ni hatari yule beki. Anaitwa team captain Dickson The Shark Job. Kaa mbali na watoto. Huyo mwamba huyo anachezaga kawaida. Muangalie kwenye Simba na Yanga. Kwa dada Dek, sasa kijana na miaka 12 hachoki. Hizo tackling zake.
Miaka mingapi?
12. Ni aina ya beki ambaye anacheza namba 3 uwanjani. Dickson Job anacheza namba 5. Dickson Job anacheza namba 4. Dickson Job anacheza namba 2. Hilo swala uko unalijua wewe? Approach tu ya mwalimu. Mwalimu anza akaja akamwambia sikiliza. Bakari Nondo Mwamnyeto rudi kati, Baka rudi kati, Jobu panda namba 2 kule. Shughuli imeisha. Hatari huyo mtu. Hao watu hao wanaonekana zao siku ya dabi. Hivi sasa tuwaimbi, tunaona ni shughuli zao za kawaida, subiria dabi. Mwanangu tuache masiala. Approach anayoifanya Gamondi mimi naielewa. Ile ni approach ya alama 3. Ukimwangalia Fadlu Davids kila akipata alama 3 anakuambia timu yangu haichezi vizuri. Kwa sababu gani? So shida ni magoli. Yale angalia performance ya timu ina perform katika muundo gani? Ushaelewa? Je, huko mbele naenda kukutana na akina nani? Anagundua hapa bora niandae self defense, tukija tukibabuka, Yanga akitubabua labda goli 5 4, niseme jamani, mimi sikuwa nasema timu haichezi vizuri, nyie mkama mnakataa. Kiko wapi? Tumebabuka tayari ana self defense. Kwa makocha wameanza kujihami mapema.
Mchome, nataka uniambie sasa hivi timu inayokutana Yanga ikipigwa goli moja wanasema Yanga imeharibika, lakini kwa mfano nataka kuzungumzia kwanza hii KMC kwa sasa hivi unaona imefanikiwa au bado hali ngumu, lakini baada licha kwamba amefungwa goli moja?
Kuna kitu kinaitwa expectation, eh? Expectation. Matarajio, mategemeo. Unajua iko hivi mwanangu, ni faraja sana kwenda kupambana na timu. Unajua bana, hamna hamna, huyu mtu ananiua goli 7 huyu. Hamna hamna, anakufa goli 5. Akikufunga goli 1 unasema asante Mungu. Hili swala tumelianzisha sisi Simba, ndo tulianzisha mfumo wa kufurahi tunapokutana na Yanga. Tumepigwa goli 1 unatoka. Sasa kama Simba amefurahi kufungwa goli 1, why Kagera? Why KMC asifurahi? Kwa hiyo wanamshukuru Mungu, asante, tumepigwa hizi goli chache. Kuna mtu alikula goli 4 Azam, kuna mtu alikula goli 7 Simba. Kwa hiyo wanajivunia. Ni kweli ni baraka na ni huruma ya Mungu sana kukutana na kisu cha ngariba alafu kikakukata upande, unashukuru Mungu.
Kwa hiyo Mchome, unaona kabisa zile goli 5 msimu huu tuzitarajie tena au msimu huu tusitarajie kabisa?
Goli 5 zinaanza kwenye dabi. Yaani iko hivi, matokeo ya dabi ya Kariakoo ni meupe kama tishu, aidha ujizime data. Sawa. Yanga kwenye dabi mimi nawachukulia mfano wa Ngariba, hawana masiala, anakufyeka. Ngariba haogopi mkojo. Yanga kwa this time ni mfano wa Ngariba, haogopi mkojo. Yanga hawezi kuogopa kukutana na Simba hii. Kwanzia mimi nimeanza kuifahamu Simba na nimeanza kushabikia mpira wa Tanzania. Ndio naona madirisha yamefungwa, Simba anaendelea kusajili. Ngwanga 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 ngwanga. Hali ngumu. Kocha kila kiangalia anaona hapa tutoboi bwana, leteni huyu. Kipindi Mutale anasajiliwa Joshua, nilikuwa nawaonya. Jamani, huyu mtu ni mbovu. Mbona ni mchezaji ambaye anacheza nafasi nzuri afu sio mfungaji. Ni mbovu. Watu wakaja juu wananitukana. This time watu wanaanza kuziba mapengo. Pengo lake lishaanza kuzibwa eh? Sababu ya Mutale SGR shaanza kufanyika. Wewe una bando nini?
Sababu ishaanza kufanyika mapema ile sababu ya Mutale.
Chome, utabiri wako tarehe 19.
Tarehe 19 zikishuka sana, Yanga akaa na huruma na sisi, tutapigwa goli 3 afu tutafly.
Acha masiara.
Mpira mwingi goli 3 hapo. Namtabiria
Nani ataingia kambani?
goli la kwanza anafunga Dickson Job. Jobu anafunga.
Kwa kwanza.
Goli la kwanza la dabi anafunga Jobu.
Bwana.
Na kama kawaida mimi siendaje wrong. Goli la kwanza anapiga Eda Jobu. La pili kambani anaingia Dube wewe. Tatu sasa ina depend, unajua magoli pale Yanga anafunga yote, tatu aziziki.
Ahadi yako sasa.
Ahadi bado mapema, simvumilie, mbona mna haraka mnanikimbia?
Haya bwana MCHOME. Jana bwana mmeshusha chuma Elia